Sawa, labda tuzungumzie kwa upande wa maslahi. Mshahara wako ni shilingi ngapi ulikuwa?
100,000.
100,000. So labda bosi wako angesema akuongezee mshahara, ungefanyaje? Ungeweza kupambana bado peke yako au lazima itakiwa apate wadada wawili?
Kama kuongezewa sawa ningepambana, lakini yule
Peke yako ungeweza?
Lakini nimwambia tu sana sana aite dada wawili.
Sana sana aweke dada wawili.
Maana kazi ni nyingi.
Kazi ni nyingi. Okay. Kwa hiyo kwa mfano ukasema kwenye hiyo nyumba ukalipwa 150,000 alafu mkawa wadada wawili, ungeweza kufanya?
Ndiyo nafanya, na nilimwambia pia.
Ulimwambiaje?
Nilimwambia tu alete dada wawili, mimi hata hiyo 100,000 tu nafanya afu kila kitu kinaenda sawa. Alete tu dada wa pili mwingine
ambaye mtafanya majukumu sawa, sio mmoja sio mmoja anategea.
Tutasaidizana. Sio mmoja wa kutegea.
Kwa hiyo wewe issue yako sio hela.
Mimi issue yangu sio hela. Mimi 100,000 nilikuwa naiona ipo sawa na mimi tu.
Ulikuwa unaiona iko sawa. Lakini issue ni kwamba majukumu ni mengi.
Mengi.
Sasa ndio hapo waajiri waone kabisa kwamba yani tunapowaambia nyumba zao zina kazi, yani ni kazi jamani, ni kazi. Tunapowaambia nyumba zetu zina kazi, dada huyo hapa anasema huo mshahara wake wala hata haoni shida. Na hivyo hivyo kuna wadada tuishawajaribisha, wakishaanza kulalamikia nyumba ina kazi, unamwambia vipi ukiongezwa mshahara utapambana? Mtu anakwambia yani uniongezee mshahara nikaishie Muhimbili na hiyo mshahara hata usitoshe. Kwa nini? Kwa sababu ya zile kazi. Si ndio?
Ndio.
Wanakataa kabisa. Nafikiri tutakuja kuizungumza zaidi kwenye content zetu. Dada anakwambia mimi hata akiniongezea mshahara mimi nitakuwa tu najiandaa kwenda Muhimbili, mwisho wa siku hata huo mshahara hautanitosha kujitibia. So ni kubali tamaa niongezee hela, alafu baadaye hela yenyewe ishindwe hata kunitibia. Umeona? Kwa hiyo ninachotaka kusema kwenye hii video, jamani, familia, majukumu, hasa ukishakuwa na watoto lazima yani uweze kuwa na wadada ambao ni zaidi ya mmoja, na especially watoto wanne. Uweze kusema watoto wangu ni wakubwa. Watoto hamna, hakuna. Yani ukishakuwa mtoto mmoja sawa, unaweza kuwa na dada mmoja, lakini ukishaanza una watoto wawili, ndugu yangu, weka wadada zaidi ya mmoja. Hiyo ndio kitu kikubwa ambacho challenge kubwa nayoiona, na hapa ndio tunaanza kutibu sasa ile hali ya wadada hawakai makazini, na mabosi ni mahodari kulalamika wadada wa siku hizi wavivu, wadada wa siku hizi hawafanyi kazi. Sawa, lakini jamani, hawa wadada na wao ni binadamu. Hizo kazi, na kuna video niliongea vizuri nikasema, mnasema hamna kazi kwenye nyumba zenu, basi msiweke wadada. Kama nyumba yako haina kazi, kwa nini unaweka dada? Ukishaona unahitaji dada, ujue nyumba yako ina kazi. Halafu sikazanie kusema hizi kazi bwana ni kazi ndogo, ni za mtu mmoja. Hapana, sio sahihi. Tubadilishe fikra zetu na mitazamo yetu kuhusu wafanyakazi wa nyumbani. Huo ndio ukweli. Yaani ni mchungu lakini ni dawa, itabidi tu mkubali kuumeza, kwa sababu vinginevyo watoto wataumia. Ukutana na dada ambaye hatasema ukweli, utashangaa mtoto wa miezi 8 hawezi kusema chochote, hawezi kujitetea. Dada atambwaga hapo ili afanye majukumu mengine ambayo umemkabidhi. Dada huyo huyo afue, huyo huyo apike, sijui afanye na vitu vingine. Mtoto wako atateseka. Sasa wewe ukirudi unakuta kazi imefanyika nini, unafikiri labda kila kitu kiko salama, kumbe anayesafa ni mtoto au ni watoto. Kwa hiyo tunapowashauri, weka wadada wawili. Sio lazima uje Wadada Center huku kutafuta wadada, hapana. Nenda huko huko vijijini mnakoagiza wadada, au kama ndio hao 50,000 50,000, lakini kama nyumba yako ina kazi nyingi, weka wadada zaidi ya mmoja. Weka, kuna nyumba zinahitaji wadada mpaka watatu. Yaani watatu wanne. Kwa hiyo nachojaribu kusema, maana mwingine hapa atasema anafanya biashara yake ya wadada, anataka tukachukua wadada. Hapana. Huu ushauri ni genuine kabisa. Kuna mabosi hapa na nyie ni mashahidi, huwa tunawaambia ndugu yangu, kwa majukumu ulionayo, achana na wadada wa Wadada Center, nenda mtaani, tafuta wadada wale wa bei rahisi, weka wadada nyumbani kwako wawili au watatu. Tunawapaga ushauri kabisa. Kwa sababu nini? Tuna uzoefu na hizi kazi za ndani tunafahamu. Tukikuuliza majukumu yako, tunakupa ushauri ulionyooka kutokana na experience tulionayo. Kwa hiyo wengine tunawaambia kabisa, kama unaona kosti ni kubwa za uwezi kuafford hawa wadada wa kwetu, No problem. Hebu ingia mtaani, tafuta wadada wawili watatu kwa gharama hizi ndogo ndogo ili uweze kuwa nusuru watoto wako. Kwa sababu asset kubwa, tusidanganyane kwenye familia. Ukishakuwa na watoto, hakuna cha usafi, hakuna cha nyumba, hakuna cha nini. Asset kubwa ni watoto wetu. Sasa ili watoto wetu waweze kulelewa vizuri, tusiwalundikie wadada wa makazi yote watoto wanne, makazi ya kufua, ya kupika, ya kila kitu, hapana. Ndio maana huyu dada mimi nilifurahi kweli, alikuwa genuine. Ni wadada wachache ambao wanakuwa na moyo wa kusema ule ukweli. Wengi mdada kama huyu anakuambia nimefiwa. Huko Tabora huko, sijui shangazi yangu, sijui babu yangu, sijui nini. Yaani anaweza kuua mtu ambaye alishakufa miaka mingi. Wengine wanauaga mpaka mama zao wazima. Tukipiga simu tunashangaa huyo mama aliambiwa kafa ndio kapokea simu. Why? Majukumu makubwa, majukumu ni mengi, wanakutana na makazi mengi ambayo hawawezi kuyamudu, hawawezi kuyahimili. Kwa hiyo ujumbe kwa mabosi ndio huo. Ndio huo jamani. Hii ni kwa faida ya watoto wenu, na wala siwaambieni mje mchukue wadada Wadada Center, msije mkaunganisha mkasema ni anataka tu kutuletea tukachukua wadada. Hapana. Tena hii kazi na sisi tunayofanya hapa ni ngumu, ndio maana hata mwaka huu bei zetu zimebadilika kabisa. Tunataka tuhudumie watu wachache tu ambao wataweza angalau kuafford kusupport huu mradi tunaofanya hapa, kwa sababu tunafanya kazi nyingi, tunafanya kazi kubwa za kuwatrain hawa watu, na kama mnavyoona awareness tunazo hapa ili muweze kupata elimu kwenye hili eneo la sekta ya kazi za nyumbani, wadada wanaofanyia kazi, na namna ambavyo watoto wenu wanaweza kupata malezi bora, malezi chanya bila kupata kusafa. Yaani bila watoto kupata madhara. We unajua nina dada nyumbani, kumbe dada anawaacha watoto, anakimbizana na vitu ambavyo sio vya msingi. Sawa ndugu zanguni, kwa hiyo huo ni ushauri wa bure kabisa. Una watoto wako zaidi ya mmoja, fanya mpango uwe na wadada wawili. Weka mdada wa watoto tu. Na kama una watoto wengi, manake pia dada mmoja hawezi kutosha. Watoto wanne. Hapana. Sawa, huwezi kulipa hawa wadada wa huku, wewe angalia hawa wadada wengine wa huku, utapata huko wawili watatu ambao wanaweza kufanyaje kukaa na watoto wako. Watoto ndio asset. Sawa ndugu zangu. Haya, kwa hiyo vipi sasa, unasubiri bosi wako aje alipie dada mwingine urudi kazini au unarudi zako Tabora?
Naondoka.
Unaondoka? Yaani umechoka kabisa hata hamu ya kufanya kazi. Sasa kwani nyumba moja ukipata changamoto ndio nyumba zote? Si nyumba zinatofautiana. Kama ile pale unaona watoto umewashindwa, kuna nyumba zingine. Yaani uache malengo. Wewe ulikuwa na malengo gani ulivyokuja hapa?
Hadi mtu kuja hapo sijui na malengo yako.
Sasa malengo unaya sacrifice kwa sababu tu ya kazi ulizoenda kukuta kwenye nyumba moja miezi miwili.
Nimeshagaili.
Haya, si hatupendi kulazimisha watu kufanya kazi. Ila mimi napenda wasichana watimize ndoto zao. Na hakuna maisha marahisi. Hizi changamoto ndio sehemu ya maisha. Kwa hiyo ukirudi nyumbani kuna ugumu wa maisha. Ukibaki kazini kuna ugumu kazini. Sasa wewe chagua ugumu wako ndugu yangu. Unataka kurudi kwenye ugumu wa maisha, unapata shida upate kipato, au utapambana na ugumu wa kazi lakini una uhakika wa kupata nini? Kipato. Kwa hiyo wewe ugumu wako ndio utauchagua. Si ndio? Haya mwaya. Karibu tena, si tupo. Maana hata si kazi yetu sio rahisi. Unaona tunavyokaa hapa, wewe si umekaa hapa kituoni. Wewe unafikiri kazi yetu ni rahisi? Kuwahudumieni nyie wadada mnaotoka mikoa mbalimbali, tuje hapa tuwatrain, tuwakochi kwa ajili ya kwenda kupigania mandoto zenu, lakini na kuwahudumia mabosi vizuri. Nafikiri hiyo ni kazi rahisi? Lakini tumechagua kupambana na ugumu wa kazi ili maisha yetu mengine yaende, kuliko kukaa unapambana na ugumu wa maisha, kukosa kipato kwa sababu hutaki kufanya kazi, kwa sababu hutaki kupambana na changamoto.